Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapongeza wakazi wa mkoa wa Arusha kwa hamasa ya maandalizi ya sherehe za siku ya wafanyakazi duniani leo Mei Mosi 2024. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani yaliyofanyika kitaifa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha, ambapo yameongozwa na kauli mbiu ya nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, ambayo huadhimishwa kila mwaka, ni siku maalum kwa ajili ya wafanyakazi kutafakari na kutathmini namna wanavyotekeleza malengo yao waliojiwekea katika mwaka husika. Amesema kuwa siku hiyo inatoa fursa kwa wafanyakazi wote duniani kuweka mipango kwa ajili ya mwaka unaofuata, na ndio maana inafanyika kipindi ambacho nchi nyingi duniani zinakuwa katika maandalizi ya bajeti.
Lakini mwaka huu 2024 wana Arusha mmetisha, jipigieni makofi wenyewe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali yoyote na mimi niungane na viongozi wa dini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema ambaye kwa fadhila zake ametuwezesha kujumuika pamoja katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani tukiwa na afya njema. Lakini pia naungana na wafanyakazi wote nchini kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kukubali kuungana nasi wafanyakazi katika siku hii muhimu kwetu. Lakini pia naendelea kuungana na wafanyakazi wote nchini kumpongeza na kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa mzuri ya kuboresha shughuli za kazi mahali pa kazi, na leo tumeona mabango mbalimbali yakimpongeza rais wetu. Kwa kweli, naomba utufikishie salamu zetu kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninapenda kuungana na kamati ya maandalizi pamoja na wafanyakazi kukupongeza na kumshukuru Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, na wananchi wote wa mkoa wa Arusha kwa maandalizi haya mazuri, makaribisho tulipoingia jijini Arusha, lakini pia tunaona hamasa kubwa kwenye sherehe hizi.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho hayo.